Majina yangu ninaitwa Besa Magesa, ni mfanyabiashara wa soko la Kariakoo. Tunafurahi mbunge wetu kutuletea taa, lakini pia hili soko lina changamoto. Changamoto ya kwanza, soko hili mvua inaponyesha tunapata tope nyingi sana. Tunahitaji tuwekwe moram ili soko lipate yale maji yanayokuwa yanachuruzika wakati wa wateja kupita na nini yakauke. Changamoto ya pili, tuna choo yetu ambayo tulikabidhiwa kama soko kwamba hii choo tutaitumia wanasoko, lakini mpaka sasa hivi hiyo choo bado haijawekewa taa, ni giza mpaka leo hii, mpaka sasa hivi ni giza, haijawekewa taa ya aina yoyote, na watu wanapoingia mle kujisaidia hamna taa ya aina yoyote. Tunamuomba mbunge wetu atusikilize sisi kama wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, atusaidie kwa ujumla na serikali ituboreshee soko letu, lituwekee miundombinu ya kutosha. Soko letu litakuwa zuri, litapendeza na tutalipenda endapo kama serikali itazingatia haya.
Mimi naitwa Juma Ramadhani na ninashukuru pia kwa ujio wenu huu. Tunamshukuru sana mbunge wa wilaya Sengerema ambaye anaitwa Tabasamu Mwagawa. Huyu bwana amejitolea kwa pesa zake, kwa upendo wake, ametuletea hizi taa, hatuzijui gharama zake, lakini amejitolea katika kutupendelea sisi wananchi wa Sengerema kwenye soko hili la Kariakoo. Unaona, kero iliyobakia ni taa za kwenye choo, miundombinu yale mabarabara ndio bado hatujapata, lakini watu mwituko tunakubaliana ni mzuri.
Namshukuru sana mbunge wetu kwa kazi aliyoifanya. Ametimiza wajibu wake kati ya ahadi alizotupa, japo bado kuna changamoto ya mazingira. Tunaamini kama ataendelea kufanya hivi kama ahadi zake anavyozitimiza, hata hii changamoto tuliyobakiza ya mazingira atafanya.
Kwa jina naitwa Leonard Mgadara, kwa jina maarufu naitwa Baba Paroko. Mimi kwanza ni kweli tunamshukuru mbunge kwa kutuletea taa, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma tulikuwa tunashindwa kufanya shughuli zetu kulingana na changamoto ambazo zilikuwepo. Tulikuwa tuna taa za kutosha, kwa sababu tulikuwa tunakodi taa na kila taa tunakodi kwa saa tunatoa shilingi 500. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru. Lingine ambalo tunahitaji kwa mbunge ni kuangalia jinsi gani ya hili soko jinsi ilivyo. Tulikuwa tunahitaji mbunge atuandalie mazingira ya soko. Ukiangalia soko letu hili ni kama poli. Tulikuwa tunamwomba mbunge aweze kuboresha miundombinu ya soko, mitaro na choo chenyewe kina matatizo, na choo kija kuangalia maji yapo, ila choo kija kuangalia chenyewe kina matatizo sana sana. Miundombinu ya soko hili unaona kama vile tuko kwenye jangwa.
Ni mfanyabiashara wa soko kuu Kariakoo Shimoni. Kero yetu sisi wananchi wa soko kuu Kariakoo sokoni ni kwamba wametuhamisha kuturudisha huku, lakini wametuleta kwenye mateso, sababu tunaishi kwenye majaruba, maji yamejitenga, tunaweka nyanya zetu zinaoza. Japo mbunge wetu amejitahidi kuleta taa, lakini taa hazitoshelezi. Hasa sisi wauza nyanya wa jumla na rejareja tunapata shida mno. Wateja wanapitiliza, hawaji kununua kwa sababu tuko majarubani. Tunamwomba mbunge wetu atusaidie katika hii kero ili na sisi tuishi kama wengine wafanyabiashara.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.